Huenda zaidi ya wafanyikazi 500 katika kiwanda cha sukari cha Busia Sugar kilichoko eneo la Busibwabo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wakafutwa kazi kutokana na kiwanda hicho kukosa miwa ya kutosha ya kusaga sukari. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa kiwanda hicho Stephen Mula, ambaye anahoji kuwa miwa mingi ambacho kiwanda hicho kiliwekeza katika ukuzaji bado ni changa na hata kuathiriwa zaidi na sheria ya kusimamisha uagizaji wa miwa kutoka nchi za nje.
Tunanunua miwa na wale ambao wanaleta ni wafanyibiashara na wakulima ambao wenyewe wameamua kwenda kutafuta miwa. Wakati ambapo waziri alikuja akasimamisha uagizwaji wa miwa kutoka Uganda, sisi kama Busia Sugar kwa namna moja ama nyingine pia tumeathirika, manake ile miwa ambayo tulikuwa tunapata kutoka kwa wafanyabiashara ilikuwa inatusaidia kukava ile gap ambayo sisi kama Busia Sugar tulikuwa tunaipata.
Kulingana na afisa mkuu anayesimamia wafanyikazi katika kiwanda hiki Caleb Anyula, wakati huu kiwanda hicho kina zaidi ya wafanyikazi 2,000 na iwapo hali itasalia jinsi ilivyo, watalazimika kufuta asilimia kubwa zaidi.
As at now, the company is working on four shift system of 2,600 direct staff and also about 1,000 who are indirect staff. If the situation continues, then we may be forced to lay off of between 500 and 700 staff due to lack of the raw material with the sugarcane, and also we have to scale down the operations of the factory.
Kwa sasa wafanyikazi wanahudumu katika hofu ya kupoteza ajira, huku wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinunua miwa kutoka Uganda na kupeleka katika kiwanda hicho wakikadiria hasara kubwa baada ya miwa yao kufungiwa nchini humo.
Tunaenda kufutwa kazi watu wengi sana kwa hii factory. Tunalia, Mr. Ojaamong, enda ongea na waziri tafadhali, akuja atuokoe. Bila kutuokoa tutaumia. Mtatutafuta tuwasaidie, tuwapigie kura na itawezekana. Je, tutafanya aje ndio hiyo miwa ifika hapa?
Na sisi sasa tumesimamishwa mambo ya kuleta miwa hapa. Sisi tulikuwa tumekomboa huko, wengine tumekomboa hata eka 100, miwa wengine tulikata imekaukia huko. Lori ambayo tulikuwa tunaleta zimekaukia kwa hapa kwa customs, haziwezi pita zikaleta hiyo miwa hapa. Hiyo ni hasara ambayo tumepata, ni hii imeingilia mpaka familia zetu. Haziwezi kuwa settled kwa sababu sasa hii tunadaiwa madeni. Hata kuona mtu anagonga gate, unaona labda anakuja kudai, ujifungie kwa nyumba kwa sababu unashindwa utaenda kumlipa nini hao watu wamechukua loan kutoka kwao na hatuna biashara tunafanya.
I believe that there's an East African protocol on free trade, and this involves all agricultural products, including sugarcane and other maize products. We have maize, we have fruits that come into Kenya. Beats logic why the minister just chose on sugarcane importation to ban it. Was it because that he was pushed into this decision? We really wonder.
Data Souma, Runinga ya Shahidi, kaunti ya Busia.